Nataka kuweza kuelekea katika eneo la Sagana ili kuweza kuangalia tu maandalizi hadi kufikia sasa, kama viongozi waliofika sasa hivi ikulu hiyo ndogo ni kina nani, na anatarajiwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufika muda gani, na labda pengine kwa haraka haraka tu watu wanatarajia masuala gani kuweza kupewa kipaumbele. Nitakuwa nazungumza na Martin Munene baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kumbuka hata wewe una fursa ya kusema nasi kupitia 22422 ama uende moja kwa moja mtandao wa kijamii kwa hashtag yetu ni Sema na Citizen. Na kwanza kongole, licha ya masaibu yaliyokuwa kule Misri, lakini vijana wa Harambee Stars walijituma kwa kweli, wakajifua kisabuni na wakaweza kupata sare muhimu sana. Watakuwa wanasubiri mechi itakayofuata dhidi ya Togo. Kwa hiyo ni kongole kwa vijana, maanake hali ilikuwa tete kuanzia masuala ya watalala wapi, watafanyaje, lakini kupata sare ugenini ni sawa na alama tatu nyumbani. Lakini tukiendelea mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuandaa kikao na viongozi wa eneo la Mlima Kenya katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri hii siku hii ya leo. Walioalikwa kwenye kikao hicho ni magavana, wabunge, wawakilishi wa kaunti na viongozi walio na ushawishi katika jamii. Ingawa ajenda ya kikao hicho imesalia kitendawili, lakini duru za kudokeza kuwa Kenyatta atayagusia malalamishi ya viongozi kuwa amelitelekeza eneo la Mlima Kenya katika ugavi wa miradi ya maendeleo. Aidha, rais anatarajiwa kulijadili swala la mihemko ya kisiasa iliyogawanya viongozi wa eneo hilo katika mirengo ya Kieleweke na Tangatanga.
Let's make sure we hand over the mantle, responsibilities of this country to people who make sure that the legacies continue.
Tusibishane, sijui ati BBI ni ya kutafutia nani, ya kutafutia nani, ya kutafutia nani. Hatuna haja ya kutafutia mtu, tuko na haja ya kuunganisha Wakenya na kutatua shida zao, na ndio tuweze kusonga mbele kama Wakenya ambao wanapendana, wanaheshimiana na wanaangalia barabara moja ya Vision 2030.
When you talk about marginalization, we also have areas within our regions that are marginalized. And when BBI comes, if it doesn't address those issues, then itakuwa kama ni wibo tunaiba ya wengine. Sisi pia tuko na hayo maneno na tunaangalia, na ikitoka tutakaa tusome pamoja na tuwe na mawakili wetu, alafu tutapatiana mwelekeo ama msimamo.
Sisi tunajua ni kura moja kwa mtu mmoja, one man one vote. Hakuna mambo ya kusema sijui kuwe college, sijui mtu achaguliwe bunge, hiyo sisi hatujui, kwa sababu hapo tayari tumefinyika, kwa sababu watu wetu hawakilishwi vizuri.